Tunaendelea kuzungumza na mashabiki hapa stesheni ili kupata mawazo yao kuhusiana na mpira. Hapa tunazungumza tu mpira na sio mambo mengine. Habari ndugu yangu?
Bwana poa, vipi hali?
Safi, habari za majukumu.
Mimi namshukuru Mungu niko poa. Labda wewe.
Nasikia we bwana ni Yanga lialia.
Yaani sio lialia, mimi mwanachama wa Yanga, sio lialia tu, mwanachama ambaye nina faida, sio kama watu wengine. Mimi nina faida kwenye klabu bwana.
Bwana nyewe mnaongoza ligi. Nachapa sana watu 3 2 nini? Nini siri?
Ubora tu tulionao, wewe unadhani nini? Yaani tuko vizuri. Tunajidai na kikosi chetu. Hatuna wasiwasi na timu yetu.
Kuna watu walikuwa wanalalamika sana bwana, haiwezekani aje sema awe na timu 8 bwana. Inawezekanaje hilo?
Hao wengine waliokimbia tarehe 8 wamezaminiwa na GSM.
Wanasema nyinyi mabouncer wenu pale waliwazuia ndio maana mechi haikuchezeka.
Kwani wewe toka upate akili kuzijua Simba na Yanga, hilo tukio ndo mara ya kwanza kuziwiana uwanjani? Hapo shamba la Bibi Uhuru watu si wameziwiana sana. Mpaka wameitwa watu makomando wa timu hizo mbili, wameanza wapi? Mpaka leo lionekane jambo la ajabu. Ile ilikuwa sababu maji ya shingo.
Manake ili kwa sababu walionaje wao.
Tayari walishakaa kwenye kibla, sisi tulikuwa tunawachinja wale, sio moja. Tungeweka bango pale. Hapo kwenye hiyo fremu yao ya kuuza vipodozi hapo Msimbazi tungeweka bango. La sio la goli.
Fremu au makao makuu hiyo.
Wewe muulize mtoto yote kama atapita pale ataiona klabu ya Simba, makao makuu ya klabu ya Simba ikoje? Wewe ikoje?
Lakini wenzenu wana uwanja wa mazoezi hao.
Uwanja wa mazoezi ule watoto wa kuchezea watoto wa kike mdako pale. Wewe mazoezi wamefanya lini? Kama wao wana uwanja wa mazoezi, kwa nini wasilete timu uwanjani? Kama ule uwanja hauwahusu na ulikuwa siku hiyo sio ya kwao. Wana uwanja wao wa mazoezi. Si wangejiandaa kule pale wangeleta tu timu.
Na wao wanasema nyie kama mnajiamini mnaweza kuwafunga. Kwa nini msilete timu tena? Kwa nini mkatae kuja uwanjani?
Nani amepanga?
Wanasema tarehe zitapangwa.
Kapanga nani?
Bodi ya ligi ndo watapanga tarehe.
Sisi tunataka kwanza sababu ya tarehe 8, nini kilichowafanya wagomee mechi, alafu ndo tujue siku nyingine zinaendaje. Tarehe 8 si wamekimbia wao? Si mimi nilikuwa nasema watuchagulie, watupeleke wao kule kwenye ule uwanja wao kuchezea mdako watoto wa kike kule Bunju. Ile bodi yao ndo ikawe marefari ndo wasimamie mechi, alafu sisi tunawakula pale pale, tunawaletea bango kwenye frame yao pale. Maana pale sio klabuni, pale kwenye frame ya vipodozi. Timu kubwa haiwezi kumiliki frame moja. Mchezaji wa Simba anaweza kwenda, mshabiki wa Simba anaweza kwenda kupiga picha na makombe pale kwenye ile frame moja.
Sasa makombe yao wanaweka wapi?
Ndio ujiulize, ndio ile ile frame, ndio maana pale ka frame. Yaani ka frame ndio maana hawana uhuru. Wewe Simba anafanya mkutano wapi?
Lakini ndo timu ya nafasi ya 4 kwa sasa Afrika.
Nafasi
Nafasi ya 4 Afrika kwa ubora.
kwa sasa nafasi ya 4 kwenye makaratasi au kwenye viwango?
Wanadai kwenye viwango, kwenye rank.
Kwenye viwango. Hasa kama kwao nafasi ya 4, sisi tunataka washiriki Club World. Si nafasi ya 4 Afrika?
Sasa ile si kwa mwaka jana.
Waende Club World. Eh?
Ile si inatoka kwa ile mwaka jana, sio mwaka huu.
Kuna timu imeondolewa. Haishiriki kabisa kutoka sijui Mexico haishiriki, maana bosi mmoja kamiliki timu mbili sijui. Imeondolewa kushiriki klabu FIFA World. Simba mbona hatujaona katika kile vile vipengele wa nafasi walizoziongeza, mbona hatujaiona kwamba Tanzania itaenda Simba yuko nafasi ya 4?
Wakifanya replacement wanafanya replacement kwenye bara lao husika, sio bara lingine.
Eh? Si wameweka bara, wameweka mabara pale, wameweka kuanzia huko Amerika Kusini ya Kaskazini, wameweka Ulaya wapi? Afrika wameweka, lakini Tanzania katika hizo nchi Tanzania haipo. Kasi angekuwepo Simba kama yuko nafasi ya 4 angeenda.
Manake wewe zile takwimu za kwamba Simba yupo nafasi ya 4 kwa ubora wewe uziamini.
Hiyo hayo mapenzi bwana, achana nazo hizo bwana. Hayo mapenzi.
Wewe unaona hawastahili.
Hawastahili, wanastahili nini bwana? Kama ndio hivyo wanastahili, sisi bwana tulivyokuwa si wao kwa sababu wameingia nusu finali ndio wanashika hiyo nafasi au kwa sababu nyingine?
Kwa sababu wameingia mara nyingi sana robo.
Kuingia mara nyingi robo.
Wanakusanya alama nyingi sana kila mwaka.
Kuna tuzo ya kuingia robo mara nyingi.
Hakuna ila unapata alama ambazo zinakuweka kwenye rank.
Unapata alama. Hizo alama Yanga kazivunja mara moja tu kucheza finali moja kwa moja shirikisho, ambayo wao ndo wanafanya pati kuingia klabu bingwa, kuingia nusu finali. Umenielewa sijui? Wao wanafanya pati. Na Yanga wakati anashangilia, si Yanga tulishangilia kuingia finali South Africa, wao wanashangilia kuingia nusu finali kwenye ardhi ya Lupaso, yani ardhi ya Mama Samia. Vituko hivyo ndugu yangu.
Sasa ilikuwaje mwaka huu nyewe mkashindwa bwana? Afu mchezaji huku Pacome pale Chama hapa Stefani, afu hapa una Prince Mkumbe leo.
Yaani wewe ukiuliza swala hilo kwenye football unakuwa kama unaukosea mpira. Ujue mpira una mambo mengi sana. Tunaziona Man City mwaka huu anacheza robo finali ya Ulaya. Anacheza Uingereza. Anacheza Uingereza, achezi. Kwa nini? Hivi kati ya Man City na Chelsea na Yanga ipi bora? Man City. Lakini kwa nini inashindwa kucheza 16 bora ya klabu bingwa? Simepotea. Na sisi tumefanya mistake, tumepotea. Sio kwamba ubovu. Kama tungekuwa wabovu wao tarehe 8 wangetufalamia wale, lakini wameangalia kaona klabu bingwa kule hakuwezekani. Kule mnakutana Manunda. Huku ndani hatari.
Kwa hiyo Manunda unamaanisha kwamba shirikisho ni Ni kombe fulani hivi la timu ambazo sio ngumu au?
Shirikisho sio kwamba kombe fulani na timu ngumu. Zote zinazoingia kwenye mashindano ni timu bora. Ila inatokea sasa kule ndani nani ana bahati na hayo mashindano msimu huo. Kinachotokea. Sio kwamba mimi sijazungumzia kwanza kuna timu dhaifu kwenye yale mashindano. Sijazungumzia hiyo kauli.
Kwa kauli yako unamaanisha kwamba Simba kuingia nusu ni bahati.
Ana bahati tu. Kama angekuwa bora msimu wa corona wao si ndio walisajili wachezaji 40 Simba? Ndio sababu ilianza wachezaji watano watano si kwenye timu ya Simba. Alicheza nusu finali. Aliondolewa kwa matukio gani? Ya penalti na kapigwa faini kule ya kuchoma uwanja watu, mambo ya kamati zao za kiwizard. Sio maana yake kule kwa Madiba. Hiyo amepata bahati. Na hiyo bahati ndio waitumie. Sisi wao walichimba shimo wakaishia robo finali, mashimo yao walichimba futi 2. Sisi tukafukia futi 2 tukaenda nusu. Nusu sisi tumechimba futi 18 kwenda chini lile shimo. Wao ndo wameingia wafukie ili aende finali. Umenielewa sijui? Umenielewa msemo wangu? Umenielewa eh? Basi ushike huo.
Simba amekuwa ni timu hatari Benjamin Mkapa kwa maana ya kutumia uwanja vizuri, na awamu hii anaenda visiwani Zanzibar. Unaona akiendelea kufanya vizuri kama anavyofanya Benjamin.
Akijipanga atapata matokeo. Kama kujipanga atapata matokeo. Kwani Yanga wakati anamtia mtu chuma 6 CBE tulienda kumpigia Zanzibar. Kwani tulikuwaje? Au watabadilika wachezaji pale, watachukuliwa kikosi cha pili watawekwa pale ndo wataenda Zanzibar. Au hii Simba tunayojua. Kama hii Simba tunayojua ajipange wakapata matokeo ugenini. Kwani kule wapi? Sisi Tanzania hii au South Africa? Kama wataogopa wao. Ila uwanja wa kwao.
Tumalizie bwana, tukimbia na dakika kidogo. Yanga msimu huu anaongoza ligi, wakati huo Simba ana michezo kadhaa hajacheza. Unaona nafasi ya kuwa bingwa tena?
Yanga. Sasa Yanga asiwe bingwa kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama hiyo michezo yake yote tuseme ashinde, bado atakuwa kamzidi Yanga.
Atakuwa na mchezo mmoja bado hapo.
Na nani?
Wawe na yeye.
Mimi na yeye. Nani anaongoza ligi wakati huo?
Wewe
Naongoza mimi. Sasa huo mchezo wetu kati ya mimi na yeye, hata kama uje kuamliwa sasa, tunasema haya mechi tunacheza tunatoa sare, nani anakuwa bingwa?
unakuwa bingwa.
Sasa kuna nini?
Akishinda yeye
Ashinde kwa staili gani?
kwa staili ambayo hata wewe unashinda
Watatupeleka Bunju? Tukacheza tukafungiwe Bunju au hapo Lupaso?
popote watakapoamua.
Basi watuchagulie wao, watupeleke nani huko?
Shukrani bwana.
Watupeleke Mwanza.
Bwana, nimekutana na mwananchi hapa. Habari yako ndugu yangu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Hebu tuambie kwa namna ambavyo timu yako unaitazama, kitu gani ambacho kimekufurahisha toka mwanzo wa msimu mpaka hivi leo?
Kwanza cha kwanza mimi nawapongeza viongozi wa Yanga Afrika na mdhamini wetu GSM kwenda kusajili timu quality, timu tishio ndani ya ardhi ya Tanzania. Ndani ya msimu huu, maana tunamaliza ligi, timu quality, timu yenye wachezaji ambao hawana shida, hata wakiumia watatu inacheza, Yanga peke yake.
Sasa kama unasema hawana shida hata kama wakiumia, kuna mchezo ambao mlipotea na Tabora chuma 3 na pale walikosekana wachezaji 4 kwenye safu ya ulinzi. Sasa unasemaje kwamba ni timu ambayo pengine wakikosekana wachezaji fulani timu haiumbi?
Mechi na Tabora sisi tulifungwa, sio ya Tabora peke yake, maana ulikosea, labda nikukumbushe. Sisi tulifungwa mechi ya Tabora, tukafungwa na mechi ya Azam, zote dabo dabo. Sawa, kwa sababu mwalimu aliondoa falsafa yetu. Falsafa ya Yanga Afrika, wachezaji wake wanakaa kambini. Yeye akawatoa akawa mtaani. Sawa, baada ya kuwa mtaani, maana wachezaji walikuwa wanafanya nini? Starehe. Sawa, wachezaji wakashuka kiwango. Baada ya kuondoka yeye, kocha alokuja, wachezaji wamerudi kwenye kiwango. Mpaka leo unaona mpaka watu wengine wanatukimbia uwanjani kwa sababu ya quality ya wachezaji.
Kwa hiyo amekukimbia kwa sababu ya ubora wako,
Ubora unaongea.
sio kwa sababu ya nyinyi wenyewe makomando wenu sijui mabouncer.
Labda nikuulize brother, sio mpira umependa juzi au umependa siku nyingi? Nikuulize swali. Timu ya taifa ilienda Algeria, sawa? Ilizuiliwa kufanya mazoezi, waligoma wasicheze, walicheza?
Ilichezwa.
Kwa nini wao wamegoma?
Sijajua, labda pengine mpaka tuwafuate walifuata kigezo gani cha wao kugoma.
Ndio ujue ndio wao hawakugoma mechi. Wao walikimbia quality ya Yanga Afrika. Kwa sababu katika timu sisi tulizoifunga mara nyingi ni Simba. Tuliwapiga 5 wakasema maduka. Tukaja tukawapiga 2 wakaongea maduka, wakaenda kusajili timu mzima. Kasolo, Kapombe na Shabalala wazee ndio walibaki.
Baada ya hapo
Wakaja wakachukua chuma moja, wakasema timu yao mzuri na wakashangilia na wakafanya party. Si ushaelewa? Wakaenda kumsajili Ateba.
Wakaja wakachukua chuma nyingine, wakawa na maneno mengine sasa wakabadilisha maneno. Sababu wenzetu wataalamu wa kubadilisha maneno wamekwambia oh, kafunga nani? Sijui pointi 3 kachukua nani? Mechi inayofuata hajatia timu. Kwa hiyo sasa tushangae, sisi tuna quality ya wachezaji ndani ya ligi kuu ya Tanzania, si hakuna timu yoyote tunaiogopa. Si ushaelewa? Kwa sababu ya quality.
Kuna mashabiki ambao waliamini kwamba Prince Mpumelelo Dube hataonesha kitu kutokana na mwanzo alivyoanza, lakini imekuwa tofauti. Siri nini unafikiri kwa Prince?
Prince Dube ni mchezaji tokea ipo Azam, kama leo hii Faisal ipo Azam, ni mchezaji mzuri. Si ushaelewa?
Mbona umemtaja Faisal alafu tabasamu limeongezeka, unamaanisha nini?
Kwani kumsifia mchezaji vibaya? Mimi nimekwambia Prince Dube ni mchezaji mzuri kama Faisal ipo Azam mzuri. Au unakataa Faisal sio mzuri?
Ni mzuri kwani Azam kuna Faisal tu?
Mimi kwa Azam nimeiona quality ni Faisal. Na ukimzungumza Mpumelelo Dube, mimi nashangaa wachambuzi mara kwanza wengi walikuwa wanamchambua Prince Dube. Ila sasa hivi hawamchambui Prince Dube. Mpaka waliwahi kumpa jina Striker Majasho. Hauna sahau. Ila sasa hivi hawamzungumzii Prince, ambaye Prince huwezi kufananisha na Fuadi yoyote ndani ya ligi hii mpaka sasa hivi. Ndio striker peke yake mwenye goli 10 assist 8. Maana goli 12 assist 8, kashiriki katika mechi 20 za Yanga kushinda.
Goli 12.
Huwezi kumpata mchezaji yoyote ndani ya ligi hii. Na kama kuna mtu hapa yupo mchezaji wake ana namba hizo aje. Huyo ndo Prince Dube, mtoto wa mfalme.
Unafikiri mwanzo changamoto ilikuwa nini hasa akashindwa kuonesha makeke yake ambayo hivi sasa anatuonesha?
Ule ni mpira, watu tu walikuwa wanasumbua. Katoka timu nyingine, kaja timu nyingine. Katoka timu ndogo, kaja timu kubwa. Ukishakuja timu kubwa, lazima mpaka uzoee quality ya timu kubwa. Kwa hiyo Dube alikuwa anaitafuta quality ya timu kubwa. Sasa hivi Dube kashaipata quality ya timu kubwa. Si ushaelewa? Hata Chama mpaka leo inamsumbua quality ya timu kubwa. Katoka timu ndogo kaja timu kubwa. Sawa? Quality inamsumbua.
Kwamba yani quality amekuja kwenye timu ambayo imezidi uwezo wake ama
Sasa hii Chama kaja kwenye timu imekuja imemzidi uwezo tofauti alikotoka. Na hili watu wa Yanga tulikuwa tunaongea wakawa wanatubishia. Tuliwaambia katika first 11 ya Simba hakuna mchezaji yoyote anaingia kwenye first 11 ya Yanga Afrika. Wakawa wanabisha. Elsi Saidi akaenda kutoa roho yao. Maana Chama alikuwa roho yao. Si ushaelewa? Amekuja Yanga Afrika anaanza na kambao.
anakaa benchi.
Hiyo ndo maana ya quality timu kubwa. Yule yule Chama anaokaa mbao Yanga Afrika, ukimpeleka Simba anaanza. Hakuna mtu akumweka benchi Simba.
Simba mzima ile.
Simba mzima nitajie nani kwenda kumweka benchi Chama?
Hawa.
Huyo hawa mechi ya juzi. Sawa, mechi ya juzi mimi mmoja hapo nilikuwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kipindi bado goli mbili mbili naenda mwishoni, mashabiki wenyewe wa Simba wanasema angekuwa Chama pale, sasa angetoa maamuzi. Maana bado wanafanyaje? Wanamuota. Mpaka leo akili yao haijakaa sawa kwa Chama.
Wewe unatamani arudi Simba?
Chama hawezi kurudi Simba. Chama ni mchezaji wa Yanga. Chama ukimsikia katoka Yanga, kaenda Zambia kumwangalia mama yake mzazi na kurudi.
Kwamba bado unamtamani.
Sio bado tunamtamani. Chama ni mchezaji wa Yanga, ninavyokuambia. Ukisikia Chama katoka Yanga, sawa, kaenda Zambia kumwangalia mama yake mzazi na kurudi.
Kuna tetesi ambazo zinamhusisha Faisal kurejea nyumbani. Wewe kama shabiki ambaye pengine mwanzo kuna vitu vilitokea sintofahamu hapo nini, wewe comment yako ni ipi hapo?
Mimi Faisal namkubali. Alafu pili, labda nikusimulie. Sio Faisal kama akirudi Yanga kitu cha ajabu. Waliondoka wengi na wengi wamerudi. Sawa. Aliondoka Haruna Niyonzima mpaka jezi zikachomwa moto akarudi nyumbani. Sawa. Akaondoka Bernard Morrison karudi nyumbani. Faisal kama atarudi nyumbani karudi kwao. Na labda nikwambie blaza kitu kimoja. Unaweza ukaona mwanamke mzuri ukaishia kuongea. Kama una hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Sasa hapo mmaanisha nini ndugu yangu?
Utakuja kunielewa baadaye. Unaweza ukaja kuongea lakini kama una hela mwanamke mzuri unamuita shemeji.
Maanake kuna timu inamtamani Faisal ukiachana na Yanga.
Sijakwambia Faisal. Nimekwambia hili neno liweke na baadaye utakuja kunielewa ninachokiongea. Unaweza ukawa kila siku unamtamani mwanamke wa nyumba ya pili. Si ushaelewa? Ila hela huna. Kama huna hela utaendelea kumuita shemeji. Mwenye hela atamwambia panda kwenye gari, bibi umekula ujala.
Tarehe 20 ni Amani Zanzibar, Simba dhidi ya Stellenbosch kutokea South Africa. Una lipi la kusema?
Hiyo no comment. Mimi najua tarehe 20 kuna mechi kati ya Yanga na Fountain Gate ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuna mechi nyingine yoyote.
Kwani Zanzibar nayo si ni Tanzania?
Nimekuambia mimi ninavyojua kwenye ardhi ya Tanzania tarehe 20 kuna mechi ya Yanga na Fountain Gate. Sijui kama kuna mechi nyingine.
Kwa habari za nusu finali wewe uzijui.
Sijui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sijui.
Kwa nani hiyo sasa?
Sijui.
Hiyo ina rely inaenda kwa nani?
Mimi nimekwambia tu, mimi najua Yanga na Fountain Gate. Tunaomba mashabiki wa Yanga wanaoweza kusafiri, sawa, watu wataanza kuondoka hapa tarehe 18 kuelekea mechi inachezwa Manyara. Waliokuwa karibu na mkoa wa Manyara tunawahitaji ndani ya uwanja wa Manyara Complex, twende ukaiangalie timu ya wananchi.
Kwa kumalizia, unafikiri ni kitu gani ambacho Young Africans wamekutana nacho msimu huu na utasema kweli kama tumechukua ubingwa tumefanya kazi mzito kweli kweli
Ninachokisikitika ndani ya mwaka huu hatujapata quality ya timu ya kutusumbua. Ndio ninachosikitika, labda mwakani, kwa sababu kwa mwaka huu hatujapata timu ambayo inatusumbua. Kwa usajili unaenda kufanywa, sioni tena kama kuna timu itakuja kuisumbua Yanga Afrika kwa hadi msimu unaofuata, kwa sababu Yanga wanakwenda na vitu vyao mapema kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tunajua wachezaji gani wanakuja ndani ya Yanga Afrika, si ushaelewa, na wachezaji gani wanaondoka ndani ya Yanga Afrika.
wa msimu unaofuata? Nidokezee kidogo bwana.
Nategemea sitaenda kuona ubishani tena ndani msimu unaofuata, kwa sababu ninavyokuambia hivyo, ndani ya ligi hii hakuna mtu tusiomfunga sisi. Si ushaelewa, timu zote ndani ya ligi hii tumezifunga. Kwa hiyo bado sijaona ugumu. Si ushaelewa? Mimi mwaka huu kwa upande wa Yanga sijaona ugumu, kwa sababu timu zote za ligi hii tumezifunga zote. Hakuna hata mmoja asofungwa na Yanga.
Tafsiri yake nyinyi mmeshaweza. Manake ubingwa ni ule pale.
Ubingwa wa Yanga hakuna mtu anaenda kuzuia. Walikaa kila kuti likawa linaanguka, kila kuti linaanguka. Mwishoni wakakaa wakasema Azam anaenda kutuzuia. Tumeenda uwanja wake, maji yake, mpira wake, akaturuhusu pita getini na tumepita na tumetoka. Hii ndio Yanga Afrika.
Neno moja kwa Engineer Hersi, rais wa Umoja wa Vilabu barani Afrika.
Kwanza tunampa pongezi, kapata tunzo. Sawa? Tunzo zile ni adimu kupata ndani ya ardhi ya Tanzania, ndio kapata yeye peke yake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amuendelee kumpa baraka na maisha mema, tufaidi matunda yake. Hila nampongeza Faisal, mchezaji mzuri, hajitahidi atapata mafanikio.
Shukrani sana.
Asante.